10 tumepokea matokeo hadi asubuhi hii tunavyotangaza, tumekesha katika chumba hiki. Mimi niwapongeze, mmekuwa wazalendo wakubwa kabisa, mmeonyesha uzalendo mkubwa kwa nchi yetu na mmenifariji kwa sababu kwa hakika mmenibeba. Nasema asante sana. Ndugu mtangazaji, dhumuni la kutuweka hapa siku hii ya leo ni kutangaza matokeo ya kiti cha ubunge kwa jimbo la Bahi. Kwa jimbo la Bahi walikuwepo wagombea wawili, mmoja akitokea Chama cha Mapinduzi ambaye anajulikana kwa jina la Kenneth Ernest Nollo na mwingine akitokea Chama cha Wananchi CUF ambaye anajulikana kwa jina la Godfrey Job Kamwe. Uchaguzi huu umeendeshwa kwa haki na uhuru na mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote juu ya uchaguzi huu, na mawakala wote ambao walikuwa wanasimamia kuhesabu kura kwa wagombea hawa wamekubali matokeo na wamesaini fomu namba 24B. Kwa hiyo matokeo haya tayari ni halali na ninaruhusiwa kuyatangaza. Kura zote zilizopigwa kwa kiti hicho cha ubunge zilikuwa ni kura 44,633 na kura halali zilikuwa 42,877. Idadi ya kura zilizokataliwa zilikuwa ni 1,756. Lakini Bahi waliobahatika kuandikishwa katika daftari la wapiga kura walikuwa ni 121,169. Kwa hiyo ni asilimia 37 ambayo imepata fursa ya kupiga kura kuchagua mbunge wao katika jimbo la Bahi. Matokeo: mgombea wa Chama cha Wananchi CUF ambaye ni Geoffrey Job Kamwe alipata kura 2,249 na mgombea Kenneth Ernest Nollo kupitia Chama cha Mapinduzi alipata kura 40,628. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Bahi, napenda kuchukua nafasi hii kumtangaza ndugu Kenneth Ernest Nollo kuwa ndiye amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bahi. Nipende kuchukua fursa hii kumpongeza ndugu Kenneth Ernest Nollo kwa ushindi mkubwa kabisa. Lakini naamini anapotokea mshindi basi wote tunapokea matokeo kwa moyo mmoja na tunaanza kazi ya kuendeleza Bahi. Na maana kwamba mwenendo wa siasa tumeshafika mwisho wake, kwa hiyo tunaungana sote kwa pamoja kuiendeleza Bahi. Na kwa kuhakikisha au kama kithibitisho cha ushindi huu, takwa linanitaka kumkabidhi ndugu Kenneth Ernest Nollo cheti cha ushindi ili iwe alama na ushahidi ya kwamba ametambulika kama mshindi wa kiti cha ubunge jimbo la Bahi. Karibu ndugu Kenneth.
Naam, haya mtazamaji wa TBC1, mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo hili la Bahi ndo anakabidhiwa cheti chake hapo kama unavyoona. Naam, moja kwa moja anakabidhiwa hapo kama unavyoshuhudia mwenyewe katika runinga yako, anakabidhiwa rasmi mara baada ya kuibuka mshindi katika kiti hiki cha ubunge katika jimbo hili la Bahi, kabidhiwa na msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo hili. Labda naweza kuzungumza nawe machache, unajisikiaje mara baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi huu?
Sema kweli nimejisikia furaha sana, lakini kikubwa zaidi nataka kusema ushindi huu ni zawadi kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na nataka tu kusema wananchi wa Bahi vile vile nawashukuru wote wapiga kura kwa ujumla, na nawashukuru timu yangu ya kampeni ambayo tumezunguka, tumetembea. Kwa ujumla nataka kusema hii ni zawadi kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bahi, na lengo la shughuli hii sasa ni kwenda kuanza kuwatumikia wananchi, na wananchi wana shauku kubwa sana ya mimi kwenda kuwatumikia, na nataka niseme wananchi wa Bahi nitawapa ushirikiano mkubwa, lakini kubwa zaidi nataka tuseme, nataka tuibadilishe Bahi, tuende kwa kasi kubwa.
Kuna mambo ya msingi, changamoto kubwa zipo, lakini tunataka zaidi sasa tuende kwa kasi kama wanavyosema, lazima tufikirie nje ya boksi ili tuweze kujiletea maendeleo haraka iwezekanavyo.
Kipi kitakuwa kipaumbele chako katika kuwatumikia wanabahi?
Nilipozunguka kwenye kampeni zangu, kubwa zaidi niliyoona tuna upungufu kwenye zahanati na nyingine zaidi kwenye maji. Kwa hiyo nataka mimi sasa sisubiri tena kwenda kuapishwa bungeni, nataka wiki ijayo nazindua mradi wa kujenga zahanati 5 na tutaanza kuchimba msingi na wananchi, na nitazindulia pale kata ya Nguji na ni kijiji cha Nguji. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo naanza nayo. Lakini kwenye swala la maji nalo bado tuna upungufu mkubwa sana wa maji. Hoja ya msingi ni kwamba ni lazima sasa tutoboe visima vya kutosha, lakini vile vile na wilaya yetu tunataka tuibadilishe, hasa tuanze kilimo cha umwagiliaji. Maeneo mengine yameanza, wenzangu walionitangulia walishaanza hizo jitihada, kwa hiyo nakuja kuungana nao ili kwamba tuwe tuna maji kwa ajili ya wananchi kunywa, lakini maji vile vile kwa ajili ya umwagiliaji.
Nikushukuru sana na hongera sana.
Asante sana kwa. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Bahi mkoani Dodoma akizungumza machache, hasa kile kipaumbele chake atakachokifanya mara baada ya kukamata sasa nafasi.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoona mambo ndivyo yalivyokuwa huko Bahi. Mwenzetu Chunga Ruza tayari msimamizi wa uchaguzi.